Naitwa Beatrice Dominic, ni afisa mwandikishaji jimbo la Kisarawe. Leo nilikuwa na kikao na viongozi wa vyama vyote ambavyo viko ndani ya wilaya ya Kisarawe ambavyo jumla yake ni vyama 9. Na kikao hiki kilihusu mambo muhimu ambayo wao kama vyama wanatakiwa kuwafanya wakati wa uandikishaji, ikiwepo kuteua mawakala, kuhakikisha kwamba wanawasilisha majina kwa wakati, lakini pia kuwaeleza ni yapi yasiyotakiwa kwa mawakala watakaokuwa kwenye vituo na wajibu wao kwenye vituo vya kuandikisha. Lakini pia tulipeana kwa pamoja utaratibu gani tutumie kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Kisarawe wote wanahamasishwa kwa ajili ya kushiriki kwenye zoezi la uboreshaji, hasa wale watakaohitaji kuboresha taarifa zao. Ninamshukuru Mungu wamepokea kwa furaha na wameahidi kutoa ushirikiano kwa halmashauri ili kuhakikisha kwamba wale wote wenye sifa ya kwenda kushiriki zoezi la uboreshaji wanatumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuboresha taarifa zao au kujiandikisha. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa Kisarawe, kwa wale ambao mwezi wa 10 watafikisha miaka 18, wote ndio nafasi pekee ya kujiandikisha ili waweze kupata kitambulisho cha mpiga kura. Lakini pia kwa wale ambao wamehamia kutoka maeneo mbalimbali na umri wao ni zaidi ya miaka 18, basi tunawaomba wafike kwenye vituo ambavyo tayari vitakuwa vimebandikwa kabla ya zoezi kwenye kila kijiji ili wakaboreshe taarifa zao. Lakini pia kwa wale waliopoteza vitambulisho vya kupigia kura au vitambulisho vyao vimeharibika au majina hayasomeki kama wanavyotaka au picha zao zimekaa vibaya, basi ni muda mwafaka wa kwenda kwenye vituo vya kuboreshea daftari ili wakabadili taarifa zao. Na kwa wilaya ya Kisarawe zoezi litaanza kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 19. Niwahimize wananchi wote wa Kisarawe kujitokeza kwenye vituo vya uboreshaji ambavyo viko ndani ya wilaya ya Kisarawe, na kwa wilaya nzima tuna vituo 137 na vituo hivi vitabandikwa kwenye maeneo yao na viongozi wa vyama tayari wamepewa ili waweze kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye maeneo hayo ambayo yatakuwa yanaboresha daftari. Lakini pia muda wa kufungua vituo ni kila siku saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Niwakaribishe na nitoe shime na ombi kwa wananchi wote wa Kisarawe kujitokeza kwa wingi ili tuweze kutimiza azma ya serikali na kumwonyesha rais wetu kwamba anatekeleza kwa vitendo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mwanahawa Hussein Guni, ni katibu wa chama cha DP na pia ni katibu wa makatibu wa vyama rafiki vya siasa. Wajibu mkuu wa vyama vya siasa katika hili zoezi la uandikishaji ni kwenda kuwahamasisha wapiga kura wetu watoke kwa wingi wajiandikishe, kwa sababu tutakapokuwa hatutaenda kuwahamasisha, inawezekana hata mimi nikawa nataka kugombea au nikagombea, lakini kama watu wangu sijawahamasisha kujiandikisha, mwisho wa siku mtu akuja kusema kumbe Mwanahawa umegombea, ningejua ningejiandikisha, lakini muda unakuwa umepita. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa tukawahamasishe ili ikifika kwenye upigaji kura mtu asiwe na wasiwasi wa kusema kwamba namtaka kumpigia kura kiongozi fulani lakini sijajiandikisha. Awe tayari amejiandikisha, kwa hiyo anakuwa yuko tayari kuchagua kiongozi ambaye anamtaka kwenye jimbo lake.
Naitwa Ziada Hamisi Athumani, mwenyekiti wa ADATADA wilaya ya Kisarawe. Leo nimekuja kwa ajili ya mafunzo ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Elimu tuliyoipata kutoka halmashauri ya Kisarawe ni nzuri, tumeridhika nayo, tumefundishwa vizuri kiasi kwamba tumeelewa. Watoto waliotimiza miaka 18 hata kama watatimiza mwezi ujao miaka 18, sasa hivi tunawaruhusiwe tuwahamasishe wakaandikishe vitambulisho vya kupigia kura. Wale ambao hawakujiandikisha 2020 na wengine ambao hawana vitambulisho kabisa, hawajawahi kujiandikisha, wanatakiwa wajitokeze waende wakajiandikishe ili wapate vitambulisho vya kupigia kura.
Kwa majina naitwa Josephine Mwanga, ni katibu wa CCM wilaya ya Kisarawe, ambaye leo nimehudhuria kikao cha viongozi wa vyama vya siasa. Wajibu wetu kama viongozi wa vyama, tunatakiwa kwenda kuhamasisha wananchi wetu ili waweze kujitokeza kujiandikisha, lakini vile vile kuboresha taarifa zao. Inawezekana umehama kutoka sehemu nyingine umekuja sehemu nyingine, uboreshe taarifa zako, lakini kuna wale watoto wetu ambao wamefikia umri sasa wa kuweza kujiandikisha, kuhamasisha na wao waweze kuandikishwa.
Mimi niwaombe sana, upo wakati wa kujiandikisha. Maanake ndugu yangu alizungumza, dada yangu Sofia, huyu mwandikishaji anaonekana anapewa nguvu kubwa ya kuandikisha. Yawezekana mimi wakala tukatimu pale tukakataa yule, lakini wakati wa kujiandikisha ukishapita, alafu yule mtu ana haki ya kuandikishwa, maanake tutakuwa tumeondolea haki yake. Na ndio maana ipo sehemu, ipo muda wa kukata rufaa. Kwa maanake sisi kama viongozi wa chama vyetu wote tupeleke mawakala, na kila hatua manake tuichukulie hatua, manake yuko muda wa kujiandikisha, lakini yuko muda wa rufaa, uko muda wa kuhakiki. Manake leo hii hata kama utachukua namba nimeandikishwa 20, lakini mwisho wa siku lazima wayatoe pale watu wakaone kweli huyu aliandikishwa sika ni mkazi wa eneo hili, anastahili kweli, ni Mtanzania. Manake sio kila mtu ana haki ya kupiga kura. Hii ni haki ya Watanzania. Sasa sisi kama viongozi wa chama twende tukawaelimishe wale wenye sifa na wasiokuwa na sifa, manake na tume imeelekeza namna gani kama mtu wa kutoka nje anatakiwa awe na viambata gani ili kuwa kujihakikishia kushiriki kwenye zoezi la upigaji wa kura. Sasa mimi niwaombe sana, sisi Kisarawe tumekuwa wamoja katika mazoezi haya na hakuna sababu ya sisi kugombana kwa sababu ya uchaguzi. Tanzania yetu hii, tunu yetu kubwa ni amani.